Pepo zilizokuwa zimemtesa mwanamke huyu zimeshindwa. Mapepo yameondoka na sasa yuko huru. Alikuwa ni mzito kwa sababu ya mapepo yale ya mahaba. Mapepo mahaba hayana nafasi tena ndani yake. E Bwana, ninakutukuza na kukuinua kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umetenda. Wewe Yesu ni mtu wa namna gani? Ni wewe Yesu ambaye unaponya wenye mapepo mahaba yanaondoka katika jina la Yesu. Wewe ni mtu wa namna gani? Hakuna lisilowezekana kwako. Ndoa za mapepo tunazivunja kwa jina la Yesu na uwe huru. Amen. Naomba mwanamke mmoja kutoka Capital. Wewe, asante sana. Unamwona huyu? Huyu ndio rafiki yako wa kanisani kuanzia leo. Na hayo mapepo hayatakuwepo tena katika jina la Yesu. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mama, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosina binti Masumbuko, nakaa nimetokea mbali.
Rostina binti Masumbuko.
Rosina
Rosina binti Masumbuko. Hakuna kusumbuka tena kwa jina la Yesu.
Mbuko.
Kuna watu wengine wanaitwa maumivu, uchungu, sikujua.
Mbana, mimi nilipata ugonjwa wangu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilipata ugonjwa wangu kifafa cha uzazi, mtoto wangu wa kwanza.
Ndio, pole.
Nilikutokea mbali Morogoro, nimeleta biashara zetu pale sokoni kwenu Sabasaba, soko kubwa hapa.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi bado mgeni huku, mimi sipajui vitongoji vyenu.
Ndio.
Hapa tupo, nikitoka hapa nifike tena pale sokoni nipate sehemu ya kukaa.
Ndio. Kwa hiyo ulipata kifafa cha uzazi.
Kifafa cha uzazi, watoto zangu wa kwanza kulwa doto.
Pole sana.
Wote wapo nyumbani kwa mama.
Pole sana.
Mama kanipokunya watoto, mimi nafanya kazi zangu za kutembeza biashara.
Pole sana.
Nataka nitoke niondoke, wenzangu wananisemesha wewe usiondoke, usiondoke.
Ndio. Nini kimetokea wakati wa maombi?
Kimenichokea hapa. Kopo naona giza, kopo naona hiki.
Miroho michafu hiyo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Watanzania, Yesu yuko hapa.
Hapa nilikutokea mbali.
Baba, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Mwanamke huyu utamweka mikononi mwako, ambaye amekuwa na pepo la kifafa cha uzazi. Watoto wake kule waliko tunaweka mikononi mwako. Lakini Bwana, mapepo, majini, kwa jina la Yesu, roho chafu za kifafa, toka! Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka, ondoka. Toka, ondoka kwa jina la Yesu. Uwe mzima na uwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Mwanamke mmoja ampokee huyu. Naomba watu wengine kama wawili. Watu wengi sana wameponywa. Naomba mtu mmoja aende na huyo mama hapo. Binti yangu unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Rebeka.
Rebeka, unaishi wapi?
Naishi Miuji.
Miuji. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Rebeka?
Kuna kitu kilikuwa kimenibana hapa.
Kilikuwa kinakubana kifua.
Ndio.
Wale wale, hapo ni wale wale, hamna kitu kingine. Kwa muda gani?
Kila siku tu kuna muda inanitokea.
Pole sana. Ulishaenda hospitali?
Hapana. Yaani wakati wakiwa wanaomba ndio kinanibana.
Pole sana. Wakati wa maombezi nini kimetokea?
Niko sawa. Kimeachia.
Kimeachia.
Ndio.
Kimeachia kabisa.
Ndio.
Jamani, mpeni Yesu makofi mengi sana. Kuna unakuta unapata low blood pressure, high blood pressure, mara moyo umekurupuliwa, kumbe ni vibwengu, ni makata, ni maruhani, ni maimuna, na takataka zote zimeondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, shangwe ziko wapi wa Tanzania? Baba, kwa jina la Yesu, mapepo yaliyokuwa na mkaba binti huyu hayana nafasi tena katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa muujiza ambao umemtenda kwa binti huyu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. I say, yuko wapi mdada mmoja ambaye ana upendo? Yuko wapi? Asante sana, asante sana. Mungu akubariki, usilie tena. Usilie tena kwa jina la Yesu. Hallelujah. Binti yangu naitwa nani?
Naitwa Happiness Daniel.
Happiness.
Be.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini Happy?
Mimi nasumbuliwa na shida ya kuhangaika pa kukaa. Kila nakoenda nafukuzwa, kila nakoenda nafukuzwa, na mtoto wangu ana mwezi mmoja. Lakini kuna mama mmoja hapo kanipokea, anaitwa Mama Baraka, ndo kanipa msaada kukaa naye kutokana na mtoto wangu.
Ndio. Ndio.
Lakini nikiwa nikimwomba Mungu ninalia sana na kuwa nang'ata meno, kuna kitu kinatembea tumboni.
Kitu kinatembea tumboni kwa muda gani?
Kimeanza kunisumbua muda ndani ya miaka 2.
Oh jamani.
Kuna mwanamke mmoja, mama, hebu weka mikono kwenye tumbo la huyu mwanamke hapa. Fumba macho yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, najua uko hapa. Uko hapa. Sasa ondoka, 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 toka, toka pepo, toka, toka giza. Aya, ondoka, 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 toka, toka. Wahudumu mko wapi? Wanaume mko wapi? Wanaume, wanaume mko wapi? Wanaume, kwa jina la Yesu Kristo.